Katika video hii nitakuonyesha hapa mkononi mwangu nina sheet ya Excel ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuandika invoice kwenye biashara yako. Kama professional kwenye kufanya biashara, ili uweze kulipwa pesa ni lazima uweze kuandika invoice. Sasa njia rahisi mno ya kuweza kuandika invoice ambayo ina calculate yenyewe hesabu, ina calculate VAT, information zako zote za biashara unajaza na yule ambaye unamtumia alipe, unaweka logo ya biashara na details zako, kila kitu, na unaonekana very professional. Na unaweza uka export hii sheet ya Excel na ukamtumia mteja wako kama PDF na akasoma na akafanya malipo. Very simple kwa kuangalia namna ambavyo mimi hapa leo nafanya. Naitwa Joel Kadaga kutoka Joel Media. Katika channel hii tuna upload videos zinazohusiana na masuala ya graphics, video content creation, lakini bila kusahau masuala ya digital marketing pamoja na worksheet mbalimbali ambazo zinaweza kukurahisishia wewe kuendesha biashara yako kwa urahisi na kwa gharama nafuu kabisa. So bila kupoteza muda, twende moja kwa moja uweze kutazama kile ambacho nimekuandalia siku ya leo. So hii ni Excel sheet ambayo kama unavyoona hapa ni sheet ambayo nimeitengeneza very simple. Uzuri ni kwamba unaweza kuedit na kujaza information zako zote unazozitaka kwenye hili eneo, ukabadilisha TIN number, ukaandika email unayotaka na information zingine kama hizo. Then baada ya hapo unaweza ukaweka, ukachange, ukaweka logo yako unayotaka. Una right click tu hapo unasema change picture, unaenda kwenye kompyuta yako unabadilisha logo. Haya, ukija hapa chini utaona billing to, hapo unaandika information za mtu ambaye unataka alipie malipo ambayo unataka. Kwa hiyo utaandika jina, kama ni kampuni yake, address, mji anaoishi, pamoja na information zingine unaweza kaongeza hapa chini kulingana na wewe unavyotaka. Then baada hapo mkono wa kulia hapa utaandika namba ya invoice. Kwa hiyo kwa sababu hizi invoice unakuwa unazitoa, kwa hiyo ni vizuri ukawa unaweka namba. Then utaweka siku ya invoice kutolewa na hii invoice ita expire au kuisha lini, kwa maana due date yake ni lini. Then utaweka hapo terms kwamba hii invoice inatakiwa ikae baada ya muda gani kabla ya kufanya malipo, otherwise contract itakuwa breached au chochote kile ambacho kiko kinyume na makubaliano kitaweza kuwa kimefanyika. Then hapa chini sasa unatoa description ya kwamba je, malipo yanayofanyika kwenye hii invoice yana include item zipi? Kwa hapo utaandika item ya kwanza itakuwa quantity ni ngapi, ni moja, labda ni mbili, hapo utajaza, labda ni tatu, utajaza labda ni tano, vitu vyote hapa. Then hapa mbele ni unit price, kwamba je, kwa price ya item moja ni shilingi ngapi? Kwa hiyo hapo utajaza ni shilingi ngapi, then automatically itakuwa inajizidisha yenyewe huku. Kwa hiyo kinachotokea itakuwa inajizidisha moja kwa moja huku na kukuletea hesabu yako hapo. Kwa hiyo utaandika hapo unit price na hapo utaandika unit price, then mwisho wa siku utakuwa unapata majibu kwamba hii inachukuliwa hii zidisha hii hapo, ndio unapata hii hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku utapata total ya kiwango cha pesa ambacho unatakiwa ulipwe kwenye kila item. Then inakuwekea kabisa hivi kwenye TZ shillings, na kama utataka kulipwa kwa dola pia nitakuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kubadilisha na kuweza kurahisisha currencies zikaweza kuonekana kulingana na unavyotaka. Then chini hapa itakuwekea subtotal, kwa maana subtotal itakuwa ni 700,000 na ngapi. Then inakuwekea mpaka tax VAT ni asilimia ngapi. Kwa kama ni asilimia ngapi unaweza ukaedit hapo ukasema mimi nalipwa asilimia kadhaa. Kwa hiyo utaandika hapo asilimia ngapi, utaziweka hapo kama ni 10 au ni 19 au ni asilimia 20 au ni 30, then utaweka okay. Baada ya hapo itaweza kuchange hapa. Kwa hiyo ita calculate na kubadilisha kutoka kwenye asilimia 18 itaenda kwenye asilimia 20. Then mwisho hapa itaweka total amount of money ambayo inatakiwa ulipwe kutokana na hiyo invoice. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unakuwa umeiandika invoice yako very simple kwa kutumia Excel sheet, na ikaweza kukusaidia kusolve malipo kwa haraka na ukaonekana bado ni professional. So hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatumia Excel sheet kuweza kuandika na kutuma invoice kwa mteja wako kwa njia rahisi kabisa. So kama utapenda kupata sheet hii, unaweza ukabonyeza link iliyoko kwenye description hapo, au unaweza ukawasiliana nasi kwa namba ambazo nimeweka hapo chini kwa msaada wa haraka zaidi. Naitwa Joel Kadaga, hakikisha una share video hii kwa mtu ambaye unaamini inaweza kumsaidia. Bonyeza link hapo ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya video nyingi zinazokuja. Pia usisite kuniambia ungependa niandae video gani nyingine na nielezee kitu gani zaidi ili tuweze kujumuika kwa pamoja. Sina la ziada. See you next time.